Omundu ochayanga Abaluya befwe
Aliyalwa mwikulu.
Omundu ochayanga Abaluya befwe aliya.
Mwikulu.
Hey, omundu ochayanga Abaluya befweko
Aliyala mwikulu.
Hey, omundu ochayanga Abaluya befwe aliyalwa. Asante sana.
Huu ama ule uamuzi ambao umewekwa hapa si mtu mmoja amefikiria na akanakili. Tumefanya mazungumzo na si leo tu, tumekuwa na mikutano kadha wa kadha ndio tuwafikiane hapo. Sasa hivi ndivyo nitakavyomalizia. La kwanza kwamba jamii ya Mulembe katika kaunti ya Nakuru tumesema si mara tena, hatutawahi kuwa on the menu, tutakaa kwa meza mahali ambapo uongozi itakawia na sauti yetu lazima isikike. Jambo la pili lile ambalo tunaenda kufanya, huu ni mwanzo wa mfululizo za mikutano. Tumekuwa na mikutano kadha wa kadha na tunatembea kaunti hii yote. Tutakuwa Molo, tutakuwa Njoro, tutakuwa anywhere in this county. Na mwito wetu ni mmoja tu, viongozi wetu na jamii yetu ya Mulembe wajiandikishe kama wapiga kura. Watakapojiandikisha kuwa kama wapiga kura, tutawaelekeza mahali watapiga kura. Iwe ni kura ya MCA, iwe ni kura ya mbunge, iwe ni kura ya governor, tutawaelekeza viongozi wetu na jamii yetu mahali watapiga kura. Kwa wale bado ambao wanafikiria Mluhya ametawanyika, ole wenu, kwa sababu sasa tumechanuka, wajinga wameerefuka, Waluhya wameerefuka na nyuma tena haturudi. Na mkitaka kuyasikia hayo, enyuma enyuma wenda rura
Sindika,
enyuma wenda rura
sindika,
enyuma ekwarure fwe
sindika,
enyuma ekwarura
sindika,
enyuma ekwarura
sindika,
enyuma ekwarura.
Sindika enyuma.
Luhyas now and forever, especially in Nakuru, hatutawahi kaa nyuma tena. Mtu yoyote atakayetupuuza at his own peril. Mtu yoyote anayetafuta kiti ya MCA popote pale unapotafuta, kama hutajazilia kura ya Mluhya, wewe hatuko na wewe. Na kama hutatuelezea una sehemu gani ya Mluhya, wewe hatuko na wewe. Kama hutatupangia wewe unapangia Waluhya kitu gani, until we evaluate your interest, na sisi hatuko na wewe. La mwisho, kuna watu wanatembea hapo wanajifanya wanaongea kwa niaba ya jamii ya minorities. Enda kwa mahesabu, fanya utafiti vizuri. Luhyas have been number 3 behind the Kikuyus and the Kalenjins. Now in the event that now mtu hao wametofautika ama watakutana pamoja, Luhyas being number 3, they must participate in masuala ya kisiasa. Kama sio hivyo, basi tukutane pale mbele. Na hatupembelezi na hatusemi tafadhali, lakini our numbers must count. My clarion call to my fellow leaders, tafadhali, iwapo wewe unaishi hapa Nakuru na ni Mluhya kutoka hii nyumba ya Mulembe, usiende Bungoma kuchukua kura huko, usiende Busia kuchukua kura huko, usiende Kakamega, usiende Kitale. Tunataka kura zetu ziandikishwe hapa Nakuru County, ndio pia tupe nguvu ya kujadiliana. Na hiyo is going to happen. If you assume this, do that at your own peril. But we are prepared. Enyuma wenyuma wa kwarura.
Sindika,
Enyuma wa kwarura.
Sindika enyuma.
Yaani hiyo wimbo inasema nyuma pale tumetoka haturudi tena. Kule nyuma tumetoka haturudi nini? Tena. Kule nyuma hatufanyi nini? Haturudi. Mateso ya kuteswa kutotambulika hatuta.
Okay, Waluhya power. Power. Waluhya hoye. Nakuru power. Power. Sifuna power. Power. Thank you so much. Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho. Robert Makokha Wangoho is the president of Bunge la Mwananchi Nakuru, but I'm a Luhya youth aspiring for the seat of Member of Parliament Nakuru Town West constituency come the year 2027. Today we are happy as a Luhya community residing within the county of Nakuru, and we are here to stand in solidarity with our brother who happens to be the Secretary General of the ODM party, Edwin Sifuna. As you all know, Edwin Sifuna has been unlawfully ousted from his position as the Secretary General of the party without proper channeling or without giving him a chance even to defend himself about the allegations that are being leveled against him. We as the Luhya community from Nakuru County We hereby demand with immediate effect that our brother be reinstated in his position as the SG of the party called ODM. Waluhya power! Waluhya riap! So, as we speak, we understand very well that the matter has now been taken to the court of the law, and we shall all be waiting for the verdict to come out. Should the verdict favor him, we will have won, and we are going to continue supporting the ODM party as the Luhya community, not only in Nakuru, but the whole of Kenya. Should the verdict come out otherwise, stating that Edwin Sifuna is not going to be the Secretary General of ODM party, then we shall all mobilize our people to ensure that we have a mass exodus, a mass defection from the party called ODM, because Luhya community has been subjected to what we call humiliation in the recent past. We had people of the caliber of Wafula Wabuke. We had someone like Ababu Namwamba. And right now it has come to face Edwin Sifuna. We are tired as a community, and because the Luhya community has had a very big contribution to the ODM party, we are here to ensure that justice is served in the manner that we are demanding it to be served. Waluhya hoye! And finally, before I welcome my elder brother here to also reinstate the issue, I'm demanding that the leaders who go to President William Samoei Ruto to confuse him, or either to begin bargaining on how to oust some other communities from the party, they are breeding a very dangerous disease that is going to render the ODM party to be a shell. Are you going to allow the party to go into shell just because of the interest of one person? Maybe the person who wants the position of the running mate. That one is a big no. And Mr. Oburu Odinga should consider a wide consultation in a near future before he makes such a move of ousting a leader who also have got a following from not only his community, but the whole of the country, a person like Sifuna. So I welcome my brother here to also add something on the same. Thank you.
Mimi najulikana kama Shizo Mkenya, mimi ni mwanamuziki wa hii kaunti ya Nakuru. Na leo tuko hapa. Waluhya, halo. Muko sawa sawa? Sisi kama jamii ya Waluhya tuko hapa kwa hii kaunti watu wengi. Na ile press ambayo imesomwa mbele yenu, nikitaka kufafanua katika lugha ya Kiswahili, nataka muelewe kwamba sisi kama jamii tunasema ya kwamba tunashukuru sana hii serikali ya kaunti ambayo iko. Tunaishukuru. Lakini pia tunawaambia ya kwamba zile positions za kazi ambazo ziko ndani ya Nakuru County hazijatosha jamii ya Mulembe. Halo? Hazijatosha jamii ya nini? Ya Mulembe. Tunataka more job opportunities to our people. Kwa sababu sisi ni wapiga kura katika kaunti ya Nakuru and our numbers are valid in this county. Tuko namba ngapi? Kwa population tuko namba ngapi?
Number 2.
Tuko namba 2 mnavyosikia. Lakini ukiangalia job opportunities ambazo tunapata kwenye serikali ya kaunti ya Nakuru ni duni ama ni ndogo. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba county secretary ambaye tunajua wewe ndio unashughulika na masuala za employment ya kazi ya watu katika kaunti ya Nakuru, make sure you consider the Mulembe community. Hiyo tunataka ikuwe very clear. Na tumesema ya kwamba sisi bado hatujajialign na mtu yote, ama namna gani? Ama tumejialign na mtu? Hatujajialign na mtu yoyote, and we are only going to align ourselves with someone who align with us kama a community. Kwa miaka mingi sana watu wa Nakuru, sisi kama jamii ya Mulembe tumebaki nyuma. Watu wanaenda pale wanapigana, wanachukua position, wanakwenda. Lakini sisi ikifika wakati wa kura wanakuja wanataka sisi tufanye nini? Tupige kura. Waluhya wamejaa kila mahali ndani ya Nakuru County. All the 55 wards of Nakuru County Waluhya wako ndani. Ukweli uongo? Kwa hivyo sisi tumesema kama jamii ya Waluhya tunataka watu wetu wapatiwe first priority kwa masuala za employment. And la mwisho ambalo lilikuwa la tatu tukasema ya kwamba tumemwendorse mheshimiwa azungumze masuala ya nini? Tutasiki yeye akikuja tuambie ya kwamba tumeenda kwa meza, tumeongea, imekuwa hivi na hivi na hivi, tutaweka tick.
Lakini someone who is purporting to speak on behalf of the Luhya community, hatutaki. Hata mimi mwenyewe, mimi ni kiongozi wa wanamuziki hapa Nakuru County, lakini siwezi toka kuja nikuje niseme imekuwa hivi na hivi. We must sit down and consolidate ourselves as leaders, na tunaamua. Unaona hiyo statement imesoma kwa sababu watu wote wameipitisha. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anafikiria ata take advantage of the Luhya community ako very wrong. Hiyo ndio nimetaka kusema sasa hivi, na mjue tutatembea safari ama namna gani? Na tuko vigilant, we are very village. Kwanza tumefungua macho inawaka kama taa, tunaangalia ule mtu anakuja kudharau. Omundu chayanga Baluhya befwe
Aliyalwa mwikulu.
Omundu chayanga Baluhya befwe aliya mwikulu. Omundu chayanga Baluhya befweko
Aliyalwa mwikulu.
Omundu chayanga Baluhya befwe aliyalwa. Asante sana, asante sana.
Kwa majina naitwa Francis Malichi Osimba, MCA aspirant, Kaptembwa Ward. Mimi nataka kuemphasize on one point. Tumeangalia watu wetu wanashika kura vizuri na we have vile tumekubaliana na hii committee. Every governor has been taking Luhyas for granted. And we have said this time round, we want it to go on record. Anybody who wants to go for a governor, sisi Waluhya tumesema we shall settle for nothing less than the deputy governor. Hiyo lazima iingie vizuri. Na ule mtu mwenye hata tupea nafasi ya deputy governor, sisi hatuna nafasi yake. Shenzi sana.
Wacha ukweli.
Of Deputy County Governor of Nakuru. Yes. Finally, we've mandated our political leader, Honorable Peter Palang'a, Member of County Assembly of Nakuru, who also represents Olkaria Ward, together with other leaders, to initiate political negotiation with the leaders who uphold unity and respect to the dignity of the community, and respect the dignity of our people. Let it also be known that we will never entrusted anyone else outside our community, so to speak. Hence, Honorable Palang'a shall speak on behalf of the community. If anything, we appreciate the tag we carry as a minority. So shall it be. Honorable Palang'a shall speak on behalf of the minority in the county of Nakuru. We remain steadfast in our resolve to be respected and play a critical role in the management of Nakuru County affairs. God bless Nakuru County. God bless Kenya.
My name is Watani Manani, an opinion leader, a Luhya opinion leader in this county. On the issue about Sifuna, I would want to be very categorical that the ODM being led under Oburu should know that the Luhya community never voted for ODM and have never been voting for ODM. They were voting for Raila. The Luhya community loved Raila, not ODM. And now that Raila is not there, they should not expect us to behave the same. Some communities in this country have taken Luhyas for a ride. It does not mean that when they get, or people from his region, when they get and receive, or when they eat, Luhyas are eating with them.
They are not eating.
It is long overdue. If they think that we will continue sitting behind as they continue eating using the Luhya name, we are going to reject them, and it's just a matter of time. If this issue of Sifuna is not resolved, the Luhya community will move out of ODM and we shall have our own vehicle to forge a way forward. Thank you very much.